Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa uweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba dirisha limevunjika kioo, yaani ni dirisha la kioo lakini hicho kioo basi kimepasuka ama kimevunjika. Itakuwa inamaanisha nini, lakini pia itakuwa inaashiria nini? Hii ni ishara kubwa ya kwamba pengine kuna baadhi ya uzoefu ambao unaweza ukaupata ambao ukaweza kuleta mabadiliko maishani ama siku za hapo mbeleni. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utajiandaa katika mazingira hayo mabadiliko, lakini pia inatakiwa uweze kuwa makini zaidi ili upate mabadiliko ambayo ni sahihi ama mabadiliko ambayo yanaweza kawa ni mazuri zaidi. Ni kitu na ambacho kitakuwa ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo litakuwa ni zuri pindi ambapo unaweka umakini wako katika kupata mabadiliko ambayo yanakuwa ni chanya ama mazuri zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba kuna mtu atakuja karibu yako zaidi, lakini mtu huyu usipokuwa naye makini, basi anaweza akawa ni mchango mkubwa ama ni sehemu kubwa ya kuweza kuharibu kujiamini kwako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini pia hata na mtu ambaye mwingine ambaye amekuja siku za karibuni, pindi ambapo njozi kama hii pia imekupitia. Kwa hiyo mtu huyu akisogea karibu yako, akija mbele yako, ama tunasema akija kwenye maisha yako, kuna baadhi ya mabadiliko yataanza kuonekana, hasa zaidi kwenye kupungua kwa kujiamini kwako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini, lakini pia inatakiwa uweze kutengeneza mazingira ambayo atapata ugumu huyu adui kuweza kuingia kuzidi kukuharibia zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye unaweza ukajihusisha zaidi, hasa zaidi upande ule wa maisha yako binafsi, katika hali ya kuweza kujiendeleza pindi ambapo njozi kama hii imekutokea. Ina maana sasa inatakiwa ujiwekeze ama uchukue nafasi yako kubwa ama muda wako mwingi katika mambo ambayo yanakuwa ni ya muhimu zaidi, na usipoteze muda wako kwa vitu ambavyo vinakuwa havina msingi, kwa sababu hii itakuhatarisha zaidi, lakini pia hii itakutengenezea mazingira upate wakati mgumu katika hali ya kuweza kuyafikia mafanikio yako. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye ni mwelewa kuhusiana na mazingira yako na watu, lakini pia hakikisha unakuwa ni mwepesi katika hali ya kuweza kuzoea mazingira mapya ama kuweza kupokea mabadiliko mapya ambayo yanaweza yakawa yamekuja kwenye mfumo wa maisha yako. Na hichi ni kitu ambacho kitakuwezesha, lakini pia kitakusaidia sana kuhakikisha ya kwamba baadhi ya magumu basi yanakuwa hayana nafasi kubwa ya kuweza kuharibu vingi katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni kitu na ambacho kitakusaidia pindi ambapo utakuwa makini katika hili, lakini pia inatakiwa uweze kufahamu na kuwa makini kuhusiana zaidi na mazingira yako ambayo yanahusiana na wewe, lakini katika hali ambayo inakuwa ni ya kujiendeleza zaidi. Kwa hiyo ni kitu na ambacho ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo ni zuri kubwa zaidi. Mshirikishe Mungu katika mambo yako yote, kila kitu kitakuwa vizuri, lakini pia kila kitu kitakwenda sambamba katika mfumo wa maisha yako.
Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, sasa agiza mzigo wako na Manasa kwa nguo safi, pochi, urembo, diary vyenye ubora wa hali ya juu. Wanapatikana sasa kwa nambari 0714990550 au kwa nambari 0784964102. Mzigo unakufikia mpaka ulipo. Uaminifu ndiyo silaha yetu. Karibu sana ndugu mpendwa kwa huduma safi na Manasa. Manasa, huduma nzuri zenye ubora wa hali ya juu.